Chukua nafasi hii kusema asante nyote katika jina la Yesu. Hamjambo tena wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania, wa Rwanda, wa Burundi, wa Kongo na mataifa yote ambao mko, wale mnasikiza channel hii kwa kutoka Marekani, kutoka Ulaya, hapa Belgium na wapi, mataifa mengi mnaofuatilia channel hii ya Dr. Wilson Swahili, karibuni. Naitwa Dr. Wilson Tayo, nashukuru Mungu kwa ajili yenu na asubuhi njema ambao Mungu ametupa ya baraka. Ninafurahi kujiunga na nyinyi alasiri ya leo nikiwa mwingi wa furaha kwamba Mungu ametupa neema na kibali kwa ajili ya siku hii ya leo tena tuishi ili tuchangie mema katika hii siku na tuwafanye watu fulani wafurahie na watu fulani washangilie, watu fulani warudishe amani, watu fulani wapate matumaini na wengine wapokee uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kimwili. Asante, karibu kwa channel hii ya Dr. Wilson Swahili. Leo nataka kuongea nanyi kama wafanyabiashara, wanadamu wanaofanya biashara, wale mnaofanya taaluma mbalimbali za kutumia vinywa. Kama uko hapa na sana sana miujiza yako inategemea na vile utakavyoongea. Mtu mmoja alisema katika maandiko, anaitwa Yesu, anasema kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki na kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Kuna mahali Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba waambie vile watakavyonena katika masikio yangu ndivyo nitakavyowafanyia. Unaona kwamba milango hii yote ya maandiko inatuonyesha kwamba miujiza ya maisha yetu na kwenda umbali kwetu tutaenda inategemea na maneno yenye tunaongea kila siku katika anga yetu ya kiroho. So vile utakavyonena kutoka asubuhi mpaka jioni itategemea miujiza ambayo utakuwa umeumba katika ulimwengu wa roho. Maandiko inasema katika Methali 13 mstari wa 2, mtu atashiba mema ama atakula mema, atakula mazuri kwa matunda ya yale maneno anayoyatamka. Mwanangu, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Methali 6 mstari ule wa 2, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Ni vizuri uelewe ya kwamba nguvu za uzima na mauti zinapatikana katika ulimi, na kama vile mtu apendavyo kutumia ndivyo maandiko nasema atapata matokeo yake. Alasiri ya leo nina furaha kuweza kuwaletea ujumbe utakaosaidia maneno ya kinywa chako ibebe nguvu, ulimi wako uweze kuwekwa active, yani kuweza kuwekwa hai, ili kwamba utakaponena maneno yawe hai, yaweze kuleta uzima na afya na baraka. Iwe ni kwa watu, wewe ni mhubiri, iwe ni kwa biashara, unaweza kuinenea biashara, iwe ni safari yako inenee, iwe ni wanadamu unahusika nao kuwabariki au kuwanenea lolote, ama katika hali yoyote ambayo wewe ni mwalimu unafundisha wanafunzi waweze kuelewa, wewe ni daktari unaweza kutibu mtu ukinena maneno fulani juu yao. Yaani mwanadamu, ulimi wako umebeba uzima na ulimi wako umebeba mauti. Ni kwa ulimi wako utajifungua, ni kwa ulimi wako utajifunga. Sasa nataka nikusaidie ili kufanya maneno yako katika kinywa chako na ulimi wako ibebe nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba maneno yenu yawe na munyu, yakiwaponya wote wanaosikia. Utatumia nini? Utahitaji kaa la moto, kaa la namna hii makaa ambayo imetengenezwa vizuri meusi haya kwa ajili ya hii huduma. Jambo la pili utahitaji ni lile jani, majani ya ile mmea ambao nilizungumzia unaoitwa asthma plant, ama fanya vile ninavyosema kwa Kiswahili, Kizungu tunasema do as I say product, ni plant, and therefore utatumia haya matawi utahitaji. Jambo la tatu utahitaji ni mbegu za pilipili ya algeta, mbegu za pilipili ya algeta. Utafanya nini? Utachukua ika ulipondeponde liwe unga pamoja na mbegu 7 za algeta pepe, mbegu 7 za algeta. Utapondaponda vyote mpaka viwe kama unga powder. Ukishatengeneza iwe kama powder, jambo lenye utafanya, utachukua uombe Mungu juu yake, uombe Mungu juu yake aina ya huduma unayotaka kuifanya. Of course ni kusababisha maneno ya kinywa chako iweze kunena, alafu hayo mambo yaweze kufanya kazi na kuwa ya baraka kwa maisha ya wale watakaosikia ama hali ile ambayo umeinenea. Ndio maana tumepewa nafasi ya kuomba bila kukoma. Tutatumia vinywa vyetu kuomba, tutatumia vinywa vyetu kuomba miujiza tunayoitaka, tutatumia vinywa vyetu kufungua malango tunayotaka. Lakini ndio vinywa vyetu viweze kuleta ufanyizi, ulimi lazima ubebe maneno yaliyo hai na kusaidia ili ulimi uweze kunena maneno yaliyo hai na mambo yafanyike katika ulimwengu wa roho, alafu baadaye adhihirike katika ulimwengu wa asili, uanze kukula matunda yake. Sasa asubuhi ya alasiri ya leo, ukisha ponda ponda na umeombea, utachukua majani yale uweke kwa kinywa, uanze kutafuna. Utafune kama dakika moja, alafu uteme. Alafu utachukua yale mapauda, ile powder na mswaki ule wa kupiga kuosha meno. Uchukue dawa ya Colgate ama dawa yoyote ile ambao wewe huwa unatumia, uweke juu yake, alafu uchanganye pamoja na hii powder kwa kinywa chako, upige nayo mswaki meno. Tunaelewana wapendwa? Unapiga mswaki na hii, alafu powder ingine utatumbukiza kidogo katika maji yako ya kuoga. Nao ili ni jambo ambalo utafanya. Kuna wale mnapiga mswaki mara moja kwa siku, kuna wale mnapiga mara mbili kwa siku, na kuna wengine mnapiga mara tatu kwa siku. Hiyo yote inakubalika, ila kwamba ninakusihi kwamba kama inawezekana fanya mara mbili asubuhi na jioni, unapoamka na unapoenda kulala, ufanye upige mswaki ukitumia, na unaongeza hiyo product ndani, unatumia, unasafisha meno. Basi hiyo njia ukifanya vile, utakuwa una activate ulimi wako na unafanya maneno yaliyokufa katika ulimi, Mungu atageuza kuwa hai, na ulimi wako utabeba nguvu ambazo maadui hawataweza kusimama. Yesu alishinda maadui hata kwa kunena peke yake. Siku moja maadui wakatumana, watu wakatumana aende ashikwe. Wakati maaskari wanaenda wakasikiza vile anaongea, wakarudi wakasema hatukuweza kumshika kwa sababu hajawahi kuongea mtu ama kunena mtu kama vile yule bwana anavyonena. Basi kwa maneno ikawa ameokoka kutokana na maneno aliyanena. Maandiko yanasema alinena maneno yaliyojaa neema, yaliyo na nguvu nyingi. Maneno yake yalikuwa na nguvu na yalikuwa yamejaa neema. Sasa aina hii ya product utafanya hivi kwa siku 7. Mungu akikujalia kutengeneza powder hii, uishi namna hiyo, huo ukitumia hiyo mbinu. Pia nataka kukuahidi ya kwamba lazima utanitumia ushuhuda. Lazima utanitumia ushuhuda. Kwa wale watu wa biashara, kwa wale watu walio kwa ofisi, kwa wachungaji mnaohubiri, kwa walimu mnaofundisha shuleni. Wanafunzi wanaanguka mitihani kwa sababu maneno yanayotoka kwenu mkifundisha ni mazuri, lakini hayana nguvu na hayawezi kusaidia mwanafunzi anaposikiza. Kuna watu katika shule yako wamefungwa sana na maondoko ya mashetani na mapepo. Watoto hawasikii ukiwafundisha, mitihani ikija hawezi kusikia. Mwalimu unaweza omba Mungu na utumie hii. Headmaster unaweza omba Mungu. Principal unaweza omba Mungu na utumie hii product. Itakusaidia wakati unasimama kunena, maneno yako haitakuwa compromise katika ulimwengu wa roho, na Mungu atasaidia wanafunzi, wataisikia kilia, wataielewa kiundani. Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Maadui, mapepo yanapenda kupigana sana na ufundishaji wa neno. Unakuta badala ya kutamka hivyo unatamka vibaya. Sometimes unatamka vizuri, lakini inaingia kwa masikio ya yule mwingine vibaya. Product kama hii na njia kama hii na maombi yake inazuia maadui kupenya katikati yako, ili mwenye neno linatoka kwako na mahali linaenda liweze kuland mahali pasawa. Na iwapo ukifanya hivi, pia ni vizuri uwe na product hii ya asali. Uwe na asali wakati unafundisha na aina hii na umeambaa katika huduma kama hii yenye nimefundisha ili uitumie, basi ni vizuri pia uwe na product kama hii ya asali, maana itakusaidia kila ukimaliza kupiga mswaki unatumia Unaramba kidogo hii asali, unaramba kidogo unapoenda darasani, unaramba kidogo unapoenda kwa madhabahu, unaramba kidogo unapoenda kwa biashara, unaramba kidogo unapoenda, wewe ni kondakta wa matatu, wewe ni kondakta wa gari, unaenda kuitaita watu karibu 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 karibu. Hii huduma itawasaidia pakubwa wanangu, hii huduma itawasaidia na wengi biashara zenu zilizofungwa na maadui, mtaona kwamba mabadiliko makubwa inaingia. Unaona mtu kama Ezekiel aliambiwa angalia hiyo mifupa na ukainenee. Uhai wa Mungu ulikuwa katika kinywa chake. Maana Biblia inasema katika kwanza mwanzo wa huduma ile, hata Yeremia mwanzo wa huduma ile, unakuta kwamba kuna mtu hapo Mungu aliguza kinywa chake akasema nimeponya ulimi wako. Isaya alipokuwa ni nabii anayetumia kitabiri kinywa chake kilikuwa kichafu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo aliona kaa malaika akashuka na kaa la moto akachoma kinywa chake, akatakasika, akasema nimeponya maneno ya kinywa chako. Wengine mko kwa biashara, mkinena biashara zinaharibika, zinajaa mapepo, zinajaa maroho za uchawi. Wengine mkiwa kwa darasa, walimu mnafundisha wanafunzi, maroho ndio inafuata, maroho machafu inazuia shule kuendelea, inazuia watoto kuendelea, inazuia watoto kuelewa, wanaanguka mitihani. Wengine ni wahubiri, mkisimama kwa madhabahu watu hawaelewi kile unasema, watu wanachanganyikiwa, mapepo inawajaa, inawapigapiga, inawasumbua kwa sababu kinywa chako ni kichafu. Jifundishe kusafisha maneno ya kinywa chako katika ulimwengu wa roho. Na njia ya kusafisha kuna njia mbalimbali ya kiroho ambayo inaweza kusaidia maneno yako yatakasike, maneno yako yawe na munyu, maneno yako yawe yamejaa neema, yawe tayari kuwaponya wale watakaoyasikia na kutegemea hayo maneno iwasaidie maishani. Ndiyo maana huwa tunasimama kwa madhabahu, tunawabariki watu, tunawanenea maneno ya baraka, especially wakati tunafunga ibada. Watu wengine wamezoea kuingia kwa kanisa na wanatoka kabla ibada haijaisha, wanaacha neno la mwisho. Hayo maneno ndiyo yanabeba baraka zao. Mbarikiwe wiki hii, Mungu awawezeshe, mfanikiwe. Hayo maneno utakapoyanena ukiwa chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu na kinywa chako kimetakasika na ulimi wako uko hai, mtu wa Mungu, utafeva na utasaidia watu wale ambao unahudumu wao. Uwe ni mwalimu, uwe ni daktari, utadunga watu sindani na kunena maneno ya baraka juu yao ya uponyaji, na Mungu pap atatia uzima katika maisha ya mtu. Si nyinyi madaktari mnasema nyinyi mnatibu tu, lakini Mungu ndio huponya. Sasa kumbuka ya kwamba huwa unasali wakati unafanya mambo ya matibabu kwa mgonjwa. Kwa hivyo kila mmoja awe ni mwanasiasa, umejikuta katika sehemu hii, unahitaji watu wakusikize na waelewe manifesto yenye unasema, waelewe mipango yako vizuri, basi itabidi utumie kinywa. Kwa hivyo wanangu, huduma hii yenye nimewaletea alasiri ya leo itawasaidia pakubwa kugeuza maeneo makubwa ukitumia kinywa chako. Sasa kwa njia hii ukifanya, kama utaweza kufanya siku zote, huo ukitengeneza hii product bado ni bora, haina mipaka, lakini at least kwa siku 7 ukifuatanisha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, Mungu akubariki na kuwezeshe sana utakapofuata fundisho hili. May God bless you. Mungu abariki kazi yako, abariki huduma yako na kuwezeshe. Pia habari njema ni kwamba website yetu sasa iko wazi na iko tayari. Tuliibiwa website ambayo nilikuwa nayo na nimechukua muda tena kuweza kutengeneza ingine. So sasa hivi iko active, lakini ndio bado tunaiundaunda, lakini kwa sasa unaweza kuongea nasi hata kupitia website. Unaenda kwa Google alafu unaweka www.globalsolution- namna hiyo dash solution dash dot co, for all mankind dot, namna hiyo. Nitawaandikia hapo juu, ili mkitaka kuingia pale mnaingia, mnaangalia bidhaa, mnaangalia services, mnaangalia mambo ambayo tunafanya. Na Mungu wa uzima awabariki, Mungu awape neema watu wa Tanzania, Nyote mlio Tanzania, semina yenu Mungu akijalia tarehe 21 mpaka 22. Mungu kama akijalia, ikiwa mtakuwa mmeongezeka sawa sawa vile nimesema na kutahitajika niongeze siku ingine, basi tarehe 23 itakuwa yenu pia, na nitafanya hapo. Kuna wale ambao hamjajiunga na grupu ya kuandikisha kwa semina, ni bure. Semina ni bure, semina si pesa, semina ni bure. Kila ambacho unafanya, yule kiongozi ametaka mjiunge tu, muandikishe pale ili muweze kufanya nini? Ili muweze kupangilia vile itakuwa, manake holi zinapitana uwezo, ili muweze kujua wanakodisha holi yenye inaweza kuingia watu kiasi gani. Wasiende kwa kubwa na hakuna watu, wasiende kwa kadogo na watu wakasimama nje. Hiyo ndio maana ya kujiandikisha. Pia kama uko hapa na haujajiandikisha, tafadhali, na unataka kujua mali iko, mji utakuwa ni mji wa Dar es Salaam, lakini maeneo itakuwa ni maeneo ya Kibaha. Kwa hivyo utatafuta namba ya simu, unaweza kuniongelesha katika namba yangu ya simu, unajumlisha nini namba ya Kenya, alafu unaweka 722 472591. Hizo namba unaweza piga, hiyo namba unaweza kutuma kwa WhatsApp nikakusikia. Pia kuna namba ingine ambayo ni ya WhatsApp yetu ya biashara ya Global Solution. Unajumlisha namba ya Kenya, kodi ya Kenya, alafu utanipata kwa 790 alafu 970 alafu 454. Pia hapo utaweza nipata, nitakusaidia vile unaweza kupata mwenyeji yule mtayarishi na wale wenzake, alafu ukaongea nao wakakupa maelekezo zaidi. Lakini Mungu akijalia, basi hizo ndio tarehe ambazo bado tumesimama nazo upande huu, na sasa vichwa vyetu na mawazo yangu inaanza kuangalia mji wa Tanzania. Nchi hiyo, Mungu awabariki. Mko wengi sana ambao mmefuata channel hii na mnasikiza mafundisho yangu, ila nawaombea Mungu kwa sababu najua wengi mmetawanyika, wengine mikoa tofauti tofauti, lakini kwa watu wengi wanakusudia kuja, hata wengine kutoka nchi tofauti kama Malawi wananiongelesha, wanasema watataka kuingia. Kuna watu kutoka Msumbiji pia wanasema wataingia Zambia pale namna hiyo, Zimbabwe. Watu wanasema wataingia kutoka Southern Africa kule. Sasa Mungu awajalie, Mungu awajalie, na waombea Mungu awawezeshe, na pia tukutane tuone kile Mungu atafanya. Asante, Mungu awabariki na Bwana awape neema. Tukutane tena kwa hii video.